Ronaldo na Lionel Messi hapa wanapiga kitazao pale. Huyu hapa Al Masry, huyu hapa Inter Miami.
Ndio kinachofanyika. Huyo ndio Engineer Hersi. Huyo ndio Engineer Hersi. Kuna siku moja niliongea Engineer Hersi kama anataka mchezaji ndani ya Afrika Mashariki na Kati, hakuna yoyote wa kwenda kumzuia mchezaji anayomtaka. Hakuna. Na jana kuna kauli niliongea, sisi mwaka huu tuna gari nyeusi. Hakuna mchezaji ataupanda kwenye gari nyeusi ataachwa. Hakuna. Tunawaambia hii lasha lasha, maji kujaa yanakuja. Hii leo hii Wakristo wanamuita mwana wa Mungu. Maana Wakristo Musa wanamuita mwana wa Mungu. Si ushaelewa? Ile kaka ndio mbadala wa Khalid Aucho. Kwa sababu mashabiki wa Yanga walikuwa na wasiwasi. Khalid yule ndo mbadala wa Khalid Aucho. Ndio maana Yanga tunasema daladala. Akishuka mtu anapanda mtu. Simba akitaka mchezaji wanakaa watu 10 wajadiliane. Si ushaelewa? Wapige hesabu watu 10. Yanga anatakiwa mchezaji mtu mmoja tu, Engineer Hersi. Hapo ndipo kuna tofauti kati ya Simba na Yanga.
Kwa maana bora wale walio 11 au bora wale mmoja.
Mmoja mmoja si anaamua sasa nachukua. Kwa sababu mchezaji ujue mpaka Simba jezi walimvesha. Wewe unalijua hilo? Mpaka jezi walimvesha, lakini wakawa bado wanakaa vikao vyao vya harusi. Wanavokaa vikao vya harusi, mwanaume kapita kaa kipanga hivi. Sasa sisi tunamwambia Ahmed Ally, yule kiungo kama mchezaji wa Chelsea aliyomuona kwenye fainali yupo Yanga Afrika.
Caicedo.
Caicedo yupo Yanga Afrika. Sisi tunashukuru kuanza kumpa jina mchezaji wetu. Sisi tunashukuru na sisi tutaendelea kumuita jina Caicedo. Sisi tunamshukuru sana Ahmed Ally kutokea jina, tunaendelea. Tunamwambia Ahmed Ally, haya maji hayazuiliwi kwa mkono. Si ushaelewa? Maji hayazuiliwi kwa mkono. Watu wamemvua kitambaa kapteni, bado kuna mtu mmoja 50 kwa 50.
Nani huyo?
Mpaka sasa hivi dili lipo 50 kwa 50. Yupo hapo hapo Simba. Kama unakumbuka hata huyu Shabalala mimi nilianza kuongea mapema ujue ligi inaendelea. Kuna mchezaji kwetu ana gari yao. Ana gari yetu anatembelea nayo na hela anachukua. Watu wengi wakaniona mimi mweu. Ila sasa hivi wanaanza kunielewa. Nataka nikuambie kama wajawa makini, usajili huu kabla tujamaliza tunachukua mwingine Simba. Usajili huu kabla tujamaliza tunachukua mwingine. Mpaka sasa hivi ana 50%. Akipanda gari kaisha. Ya. Akipanda gari kaisha. Hii ndo Yanga. Yanga inayotakiwa na Yanga inayotengenezwa. Mashabiki wa Yanga wale mtori nyama ipo chini. Yanga iliyopita sawa haingii kwa Yanga inayokuja. Yanga inayokuja inaenda kuwa quality. Sioni timu inaenda kutusumbua kwenye ligi kuu. Sioni timu inaenda kutusumbua ndani ya ligi kuu. Kama hichi kikosi kilichopita hakuna mtu yoyote ligi kuu asofungwa. Je, hii inayokuja inakuwaje?
Tushuhudie tena pigo lingine kwa wekundu wa Msimbazi.
Pigo lipo, nimekuambia mpaka sasa hivi mchezaji ipo 50 kwa 50. Yanga 50, Simba 50. Wao wanakaa vikao vya harusi. Mimi najua mwanaume akiamua tu kesho mbali unaweza kusikia tayari. Na hii 50 kwa 50 Hersi hajaamua. Hersi akiamua tu tayari. Mchezaji yoyote tunomtaka sisi Simba tunamchukua. Kwa uongozi huu uliokuwepo, mchezaji yoyote tunamtaka Simba tunamchukua, awe na mkataba asiwe na mkataba. Usisikilize maneno yao wanaongea. Mchezaji yoyote tunomtaka sisi Simba tunamchukua, awe na mkataba asiwe na mkataba. Sisi Simba kama chooni tunaingia wakati wowote. Si unajua Simba kama choo cha kulipia, hazuiliwi mtu kuingia. Wamemkosa MVP, walimwanza wao, MVP wamemkosa. Sawa, wamemkosa mwana wa Mungu, wamemkosa Shabalala, bado pigo lingine.
Tupe siri, pigo gani hilo?
Lipo. Na huyu mwingine kipenzi chao. Huyu mwingine ni kipenzi chao. Nakwambia huyu mwingine ni kipenzi chao. Sisi Yanga Tunavyopenda kama hivi wanavobweka. Kisugu kabwekea huku, Jibistinane kabwekea huku, Mandala kabwekea huku, Mangungu kabwekea huku. Hivi ndio tunavyotaka sisi. Na labda tuwaambie shida wanaipata kubwa. Kuwa na mdhamini sio mwanachama. Kuwa na mdhamini sio mwanachama. Na ndio maana utasikia mdhamini wakati wa kusajili anawatoa watu kwenye njia, anakwambia ametumia B87. Sasa unamuelewa mdhamini? Na ndio maana nakwambia Muhindi, mashabiki wa Simba wanamuita tajiri. Kwa Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani. Ya.
Zito Nasoro.
Nakwambia Muhindi, mashabiki wa Simba wanamuita tajiri. Ila kwa Waarabu Muhindi mwosha vyombo. She wangu, ukiondoa Simba na India, hakuna nchi yoyote inaenda kumpa zamana Muhindi na timu. Hakuna. Simba peke yake na India ndio utamwona Muhindi kapewa timu. Hakuna nchi nyingine. Na ukiona njoo na kugera. Na huyu Muhindi nyewe anampa hana kadi. Ni shabiki. Unaenda kumwamini vipi shabiki? Ninavyoongea na vigezo ninavyo. Kadi za Simba mwisho kutoa mzee Dalali. Kipindi Dalali anatoa kadi, Muhindi ana miaka mingapi? Dalali anaiongoza Simba, Muhindi ana miaka mingapi? Kwa sababu saizi ana 37. Si ndio? Mohamed sasa hivi ana miaka 37. Sawa. Mzee Dalali anaongoza Simba mwisho mwaka 2000. Kama Dalali mwisho mwaka 2000, Mohamed alikuwa na miaka mingapi? Na mpaka leo kadi ya Simba haijatoka. Kwa sababu Mohamed mwaka 2000 ana miaka 19. Sawa. Kama ana miaka 19, 16, unajuaje kadi? Miaka 16 huwezi kugawa kadi, maana bado unasoma. Mwanafunzi. Kwa hiyo kadi kapata wapi? Kama Mohamed Dewji ana kadi ya Simba, mimi siongelei mpira mpaka nakufa.
Nasoro.
Nakwambia tena hii clip si atasikia, atoe kadi ya Simba. Kwa sababu Simba kuna kadi za wanachama na kadi za mashabiki. Hizi kadi za benki ni za mashabiki. Ukienda mfano mdogo nakwambia GB 64 na Mohamed mkubwa nani? Si mkubwa GB. GB sio mwanachama wa Simba, shabiki. Sasa kama GB shabiki, Mohamed anakuwaje nani mwanachama?
Kwa maana mashabiki wa Simba kulalamika ilikuwa halali.
Simba sasa hivi inahitaji walalamike mashabiki. Hao wanachama wako wapi? Hakuna mwanachama wa Simba unaenda kumwanzia miaka 38 kushuka chini, uweze kumpata mwanachama wa Simba, kwa sababu kadi za Simba hazijatoka muda mrefu. Kwa hiyo huwezi kwenda kumkuta mtu ana miaka umri wa miaka 38 kushuka chini akikwambia mwanachama wa Simba muongo, muulize kadi kapewa na nani.
Kuna baadhi ya kauli mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mo Dewji anauliza washabiki.